Wetu wa mazoezi, wachezaji wote wako vizuri, hatuna majeruhi. Nafikiri tumejiandaa vizuri kuelekea kwenye mechi yetu ya kesho na tunategemea kufanya vizuri. Kitu ambacho tutawaomba mashabiki wetu, tunaomba waje kwa wingi kwenye mechi yetu ya kesho, na tunategemea kufanya mambo makubwa kwenye mechi yetu ya kesho kwa sababu maandalizi yote yamefanyika, wachezaji wako vizuri. Nafikiri kwa kesho tunategemea kufanya mambo mazuri na kunyakua pointi 3 inshallah.
Habari za saizi. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, maandalizi yako vizuri kabisa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumefanyia kazi yale makosa ambayo yamejitokeza katika mechi ambayo iliyopita. Kwa hiyo mimi nawakaribisha mashabiki katika mchezo wa kesho, sababu mchezo wetu wa kesho uko nyumbani kwetu. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi kuja kutushangilia vijana wao.
Sisi kama Coastal Union tumejipanga vizuri baada ya mchezo wetu wa mwisho kupoteza nyumbani, tukafanya marekebisho ambayo tumeyafanya na tuko tayari kupambana na Dodoma Jiji mchezo wetu wa kesho. Of course tulipoteza mchezo tukiwa nyumbani. Sababu hizo hizo tulizofanya tupoteze mchezo wenzetu wakashinda, tuna sababu hizo tulifanya sisi kesho tupate matokeo tukiwa ugenini. Inauma sana kupoteza mechi nyumbani, na kwetu yalikuwa maafa makubwa, na tunaomba radhi kwa wanachama wetu na wapenzi wa timu ya Coastal Union, na compensation yao itaonekana kesho kiwanjani. Nimekuelewa vizuri, umetaja matatizo yetu kwenye mchezo wa JKT Tanzania na umemwongelea kuhusu Adam Salamba. Ni kesi mbili tofauti. Adam Salamba ni mshambuliaji, hana uhusiano kabisa na eneo letu la katikati. Tunachosema tuna kikosi kipana Coastal Union, yote atakayewakilisha kesho anaweza kutupatia matokeo.
Mwalimu kasema yote, kulikuwa na mapungufu katika mechi iliyopita ambayo ameyafanyia kazi, na tuna matumaini makubwa kwamba mechi yetu ya kesho tutapata matokeo mazuri.